Cha Mathayo sura ya 24, neno la Mungu linasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama, Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia, yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika, myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 tunaenda kufanya maombi ya kushinda usaliti. Na Yesu anazungumza habari ya usaliti kwenye ule mstari wa 9a. Anasema hivi, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Kufuatana na maandiko, moja ya lengo la usaliti ni kumfanya mtu apate dhiki au ateseke. Na ninapozungumza na wewe, kuna watu wanapitia kwenye maumivu makali sana kwa sababu ya usaliti. Wengine wamekata tamaa, wengine wamejiua, wengine wametengana na familia, marafiki na watu wanaowapenda kwa sababu ya usaliti. Kwa hiyo tunapozungumzia usaliti, tunazungumzia kitu kikubwa kinachoweza kugharimu maisha ya mtu. Na ndio maana Yesu anasema watawasaliti mpate dhiki na kuwaua. Na jambo ninalotaka ulifahamu mapema kabla hatujaingia kwenye maombi ni kwamba usaliti ni roho. Usaliti sio tabia, usaliti ni roho. Na ndio maana mtu akianza usaliti hawezi kuacha, ataendelea. Inakuwa hivyo kwa sababu kinachotawala nafsi yake sio tabia ya kawaida, lakini ni roho ya usaliti. Ngoja nikupeleke kwenye maandiko. Ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 3 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema shetani akamwingia Yuda. Baada ya shetani kumwingia, ndipo akaenda kumsaliti Yesu kwa wakuu wa makuhani na majemedari. Kwa hiyo roho iliingia ndani yake kwanza, ndipo akapata wazo la kumsaliti Yesu. Kwa hiyo unapoona mtu anakusaliti, usifikiri ni akili yake, usifikiri ni tabia yake. Kuna roho imemuingia na kumfanya akusaliti. Ndio maana unaweza ukajiuliza, kwa nini mtu huyo umekuwa ukimtendea mema lakini bado amekusaliti? Kwa nini umekuwa unajinyima kwa ajili yake lakini bado amekusaliti? Kwa nini umejitoa kwa ajili yake lakini bado amekusaliti? Kwa nini umemwamini kwa moyo wako wote na bado amekusaliti? Kwa nini umempenda kwa moyo wako wote lakini bado amekusaliti? Kwa nini umemwokoa na aibu lakini bado amekusaliti? Kwa nini umemtoa kwenye hatari lakini bado amekusaliti? Unisikilize, itakusaidia. Kuna roho imemuingia na ikamsahaulisha wema wako na ikampa nguvu ya kukusaliti. Na hii si roho ya kawaida, ni aina ya roho ambayo inaweza kumfanya mtu uliyemsaidia aungane na adui zako kukuangamiza. Ni roho ya kishetani ambayo haichagui pa kuingia. Inaweza ikaingia kwa ndugu zako wa damu na wakakusaliti. Inaweza kuingia kwa rafiki yako wa karibu na akakusaliti. Inaweza kuingia kwa watoto wako wa kuwazaa na wakakusaliti. Inaweza kuingia kwenye ndoa yako na kuharibu kila kitu kilichomo humo ndani. Ni aina ya roho ambayo haichagui pa kupiga, inapiga popote panapoweza kuuma. Na ukisoma kwenye Biblia unamuona Mfalme Daudi akipita kwenye usaliti. Anasema kwenye Zaburi ya 41 mstari wa 9 kwamba msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Alimwamini sana huyo mtu, alikula naye chakula pamoja, lakini mwisho wa siku akamsaliti. Daudi anaendelea kutupa uzoefu wake kwenye Zaburi ya 55 mstari wa 12 mpaka 14. Anasema, kwa maana aliyetukana si adui, Kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana naye sana, tuliyepeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Daudi anaeleza hapa kwamba aliyenifanyia ubaya, aliyenisaliti ni rafiki yangu wa karibu sana, ni rafiki niliyejuana naye sana, hata kwenye maombi tuliomba naye, lakini amenigeuka. Inawezekana na wewe unayesikiliza ujumbe huu, kuna mtu ulimwamini sana, ukajitoa sana kwa ajili yake, shida yake ukaichukua kama ya kwako, maumivu yake ukayachukua yakawa ya kwako, lakini ghafla akakusaliti. Nipo hapa kukwambia kwamba hauko peke yako. Hata Daudi alisalitiwa. Lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba usaliti ni roho inayomuingia mtu, na ndio maana hawezi kuacha mpaka apate msaada wa kiroho. Sasa kwa sababu bado upo duniani, utakutana na watu watakaokusaliti. Lakini nataka nikushirikishe mambo machache yatakayokusaidia kutambua dalili za usaliti ili uweze kuchukua tahadhari. Jina la Bwana libarikiwe. Dalili ya kwanza, ukikutana na mtu aliyewahi kuwasaliti watu wengine, chukua tahadhari, kwa sababu alichokifanya kwa mwingine atakifanya na kwako pia. Inakuwa hivyo kwa sababu kilichomfanya awasaliti wengine ni kwa sababu roho ya usaliti haijaondolewa ndani yake. Kwa hiyo chukua tahadhari. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza naye, eleza mambo yako kwa kiasi, usifunguke kila kitu, usijiaminishe kwake mpaka kwanza apate msaada wa kiroho na afunguliwe kwenye hilo eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Dalili ya pili, mtu anayependa pesa kuliko utu ni mtu anayeweza kukusaliti wakati wowote kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo kama ni rafiki yako na ameanza kukuonyesha dalili za awali kwamba kwake fedha ni kila kitu, fahamu kwamba anaweza akakusaliti kama atawekewa fedha ya kumtosha. Ukisoma kwenye maandiko unamwona Yuda akimsaliti Yesu kwa sababu ya fedha. Ukishaona mtu yupo tayari kukutoa roho yako kwa sababu ya fedha makaratasi, chukua tahadhari mapema. Hiyo ni roho ya usaliti inatafuta mlango wa kuingia. Dalili ya tatu, mtu mwepesi kusahau mema uliyomtendea ni mtu anayeweza kukusaliti wakati wowote. Mtu ambaye alikuwa kwenye shida, mtu ambaye alikuwa kwenye hali ngumu, mtu ambaye alikuwa kwenye njaa na ukajitoa kumsaidia, halafu alipokuja kusimama akasahau mema yako, ni mtu anayeweza kukusaliti muda wowote na wakati wowote. Kwa hiyo chukua tahadhari. Dalili ya nne, mtu asiyekuwa na msimamo ni mtu anayeweza kukusaliti wakati wowote. Mtu mwenye kubadilika badilika, leo yupo hivi na kesho yupo vile. Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 8 kwamba mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo mtu mwenye kusitasita, alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ukiona dalili ya namna hiyo, chukua tahadhari mapema. Na kama ni mtu ambaye ni lazima ushirikiane naye, basi pata nafasi ya kuomba kwanza. Na unapoomba, kemea roho ya usaliti itoke na kumwachia. Usipofanya hivyo, ile roho itamfanya akusaliti na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Amen. Kama umenielewa, nataka tuingie kwenye maombi. Kwa hiyo ninaomba ufunike macho yako na uanze kutafakari. Ni wakati gani umekutana na mazingira ya usaliti kwenye maisha yako? Inawezekana umesalitiwa na rafiki yako. Inawezekana umesalitiwa na mwenza wako wa maisha kwenye ndoa. Inawezekana umesalitiwa na ndugu zako mliozaliwa nao. Baba yenu ni mmoja, lakini wamekutendea ubaya. Mama yenu ni mmoja, lakini wamekuendea kwa waganga na wakakufunga kiroho. Inawezekana ni kazini, watu uliokuwa ukiwasaidia waweze kufanya kazi zao, ndio hao hao wanaokusaliti. Ndio hao hao wanaokuzungumzia uongo kwa bosi ili ufukuzwe kazi. Ndio hao hao wanaosambaza habari za uongo ili wakuchafue uonekane haufai kuwepo kazini. Inawezekana ni jirani yako ambaye ulimpenda sana na ukaanza kumueleza mambo yako, lakini hukuamini siku ulipoambiwa kwamba mambo yote uliyomshirikisha na yeye ameyatangaza mtaa mzima. Ni nani amekusaliti kwenye maisha yako? Ni nani amekusaliti kwenye kazi yako? Ni nani amekusaliti kwenye familia yako? Ni nani amekusaliti kwenye ndoa yako? Yesu hakufanya dhambi, lakini alisalitiwa.
Daudi alisalitiwa na rafiki yake wa karibu. Yusufu alisalitiwa na ndugu zake wa damu na wakataka kumuua. Sikia, hakuwakosea chochote. Hakuna dhambi wala ubaya aliyowafanyia, lakini walimsaliti na kutaka kuutoa uhai wake. Usaliti ni roho. Usaliti ni roho. Narudia tena, usaliti ni roho. Usaliti hauondoki kwa kulipa kisasi. Kama unafikiri natania, jaribu kulipa kisasi. Ukilipa kisasi, ile roho ya usaliti inakuvaa na wewe. Usaliti unaondoka kwa maombi. Na nataka tuingie kwenye maombi hapa, ili kama umewahi kusalitiwa, basi Mungu akuponye majeraha ya usaliti, lakini pia akulinde usisalitiwe tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama upo tayari, omba pamoja na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu. Ninaomba unisamehe dhambi na uovu wangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Maana mimi ni mwanadamu na kuna mambo mengi nimeyafanya kinyume na neno lako. Mimi ni mwanadamu na kuna vitu vingi nimefanya kinyume na mapenzi yako. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unisamehe. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unirehemu. Nisamehe pale ambapo sikutembea kikamilifu katika imani. Nisamehe na pale ambapo sikuweza kuisikia sauti yako ikinipa maelekezo. Nisamehe kwa kutoyatimiza yote yanipasayo. Mungu uliye hai, ninatubu kwako. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe wakati wowote niliposhindwa kuuelewa upendo wako kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipokulaumu kwenye mawazo yangu. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipokusaliti na kuona umeniacha niangamie. Ninatubu siku ya leo. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Katika ghadhabu ninaomba ukumbuke rehema na ukasikie kuomba kwangu. Mungu, ninakuhitaji, maana bila wewe sina mlango wa kutokea. Mungu, ninakutegemea wewe, maana bila wewe siwezi kupata msaada mahali pengine. Ninaomba unipokee tena. Ninaomba nipate kibali chako na rehema zako. Ninaomba usiuangalie uovu na makosa yangu. Ninaomba unisafishe kwa utakatifu wako na unitegee sikio lako. Maana wewe pekee ndiye wokovu wangu. Wewe pekee ndiye ngome yangu na msaada wangu. Mungu uliye hai, ninawasamehe na watu wote walionitendea mabaya. Ninawasamehe na kuwaachilia kwa makosa walionifanyia. Ninawasamehe na kuwaachilia kwenye mawazo yangu na fikra zangu. Ninasamehe na hasara walizonisababishia. Ninawasamehe Bwana. Ninawaachilia. Mungu, ninaomba unisaidie. Kama kuna uchungu wowote uliojificha ndani yangu, Yesu, ninaomba uniondolee. Kama kuna kisasi kilichojificha ndani yangu, Yesu, ninaomba uniondolee. Niondolee kila jiwe linaloweza kunizuia nisipate msaada wako siku ya leo. Niondolee kila uzito unaoweza kunizuia nisikuone wewe katika maombi yangu. Niondolee kila mzigo wa kujilaumu uliojificha ndani ya nafsi yangu. Niondolee kila mzigo wa kukata tamaa uliojificha ndani yangu. Yesu, ninaomba unisaidie. Yesu, ninaomba unitetee. Yesu, ninaomba unisaidie. Yesu, ninaomba unitetee. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninawasamehe watu wote walionisaliti kwenye maisha yangu. Ninawasamehe Bwana. Ninawasamehe. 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 Ninawaachilia ndani ya moyo wangu.
Ninawaachilia ndani ya moyo wangu. Mungu, ninaomba unisaidie nisiangalie matendo yao. Mungu, ninaomba unisaidie nisitafakari maovu yao. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawasamehe na kuwaachilia. Maana nimepata ufahamu kupitia neno lako kwamba usaliti ni roho. Nami nahitaji msaada wako ninapofanya maombi ya vita dhidi ya roho ya usaliti. Maana uliahidi kwenye neno lako kwamba hutanitupa, bali utanipigania na uso wako ukinitazama. Nami nasimama kwa ujasiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasimama na damu ya Yesu kama silaha ya ushindi wangu. Nasimama na jina la Yesu kama silaha ya vita yangu. Nashinda roho za usaliti zinazofuatilia maisha yangu. Nashinda roho za usaliti zinazofuatilia maisha yangu. Nashinda roho za usaliti zinazofuatilia maisha yangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. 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 Naangusha kila upinzani wa kiroho unaoinuka dhidi yangu. Naangusha kila ngome ya kuzimu inayosimama dhidi ya maisha yangu. Nashinda malango ya kuzimu yaliyofungulia roho ya usaliti kwenye maisha yangu. Enyi malango ya kuzimu, enyi malango ya kuzimu, nawashinda kwa damu ya Yesu. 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 Nafanya vita na roho za usaliti zinazopitia kwa watu wangu wa karibu. Nafanya vita na roho za usaliti zinazopitia kwenye familia yangu. Nafanya vita na roho za usaliti zinazopitia kwa marafiki zangu. Nazipiga na kuzishinda kwa jina la Yesu. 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 Naangusha roho za uharibifu zinazowinda maisha yangu kwa usaliti. Naangusha roho za mauti zinazowinda maisha yangu kupitia usaliti. Naziangusha na kuzishinda kwa damu ya Yesu. Naziangusha na kuzishinda kwa damu ya Yesu. Naziangusha na kuzishinda kwa damu ya Yesu. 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 Mawakala wa kuzimu mliotumwa kuniharibia maisha yangu, toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Mawakala wa usaliti, toka achia nafsi yangu. Toka achia nafsi yangu. Toka achia nafsi yangu. Toka achia nafsi yangu. Nashinda roho za usaliti zinazoumiza maisha yangu. Nashinda roho za usaliti zinazotoka kwenye familia yangu. Nashinda roho za usaliti zinazotoka kwa ndugu zangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. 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 Pepo wa usaliti hamna nafasi kwenye maisha yangu. Pepo wa usaliti hamna mamlaka juu yangu. Nawapiga na kuwashinda kwa jina la Yesu. Nawapiga na kuwashinda kwa jina la Yesu. Nawapiga na kuwashinda kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Nakataa kusalitiwa kwenye maisha yangu. Nakataa kusalitiwa kwenye maisha yangu. Nakataa kusalitiwa na ndugu zangu. Nakataa kusalitiwa na familia yangu. Kila mjumbe wa shetani aliyeandaliwa kunisaliti apigwe na kuanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Apigwe na kuanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Apigwe na kuanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja na kuharibu njia za wasaliti kwenye maisha yangu. Navunja na kuharibu mipango ya wasaliti kwenye maisha yangu. Navunja na kuharibu silaha za wasaliti kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nashinda vita ya usaliti iliyoandaliwa juu yangu. Namshinda na mtu aliyeandaliwa kunisaliti.
Namshinda kwa jina la Yesu. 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 Napangua mipango yake ya usaliti kwa jina la Yesu. Napangua hila zake za usaliti kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu mbinu alizoziandaa kunisaliti. Nazivunja na kuziharibu kwa damu ya Yesu. Nazivunja na kuziharibu kwa damu ya Yesu. Nazivunja na kuziharibu kwa damu ya Yesu. Navunja misingi ya usaliti iliyoandaliwa kuniaibisha. Naivunja misingi ya usaliti iliyoandaliwa kuniangamiza. Naivunja na kuisambaratisha kwa jina la Yesu. Naivunja na kuisambaratisha kwa jina la Yesu. Nakataa kudanganyika na wasaliti kwa jina la Yesu. Nakataa kuwekwa mateka na wasaliti kwa jina la Yesu. Nakataa kuangukia kwenye mikono ya wasaliti kwa jina la Yesu. Mimi nitaangukia kwenye mikono ya Bwana. Mimi nitaangukia kwenye mikono ya Bwana. Maana yeye ndiye ngome yangu na ushindi wangu. Yeye ndiye msaada wangu wakati wa shida. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nashika upanga wa Roho Mtakatifu. Napiga roho za usaliti zilizoandaliwa kuwaingia watu ninaowaamini. Napiga roho za usaliti zilizoandaliwa kuwaingia watu wa familia yangu. Napiga roho za usaliti zilizoandaliwa kuwaingia rafiki zangu wa karibu. Nazipiga na kuzisambaratisha njia saba. Nazipiga na kuzisambaratisha njia saba. Nazipiga na kuzisambaratisha njia saba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nashusha moto wa Mungu lao. Nashusha moto wa Mungu lao. Ushuke na kuteketeza mitego yote ya usaliti niliyowekewa. Naiteketeza kwa moto wa Mungu lao. Naiteketeza kwa moto wa Mungu lao. Naiteketeza kwa moto wa Mungu lao. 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 Sitakamatwa na mitego ya usaliti kwa jina la Yesu. Sitaharibiwa na mitego ya usaliti kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafuta historia ya kusalitiwa kwenye maisha yangu. Nafuta alama za kiroho zinazofungua milango ya usaliti kwenye maisha yangu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wangu wa roho. Ninafuta kila taarifa mbaya iliyoandikwa kwamba natakiwa kuteseka na roho ya usaliti. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Naandika taarifa mpya kwenye ulimwengu wangu wa roho kwamba sitakuwa mtumwa wa usaliti. Sitateseka na usaliti. Sitaangamia kwa usaliti. Sitaaibika kwa usaliti. Lakini nitaishi kwa ushindi na furaha ndani ya Yesu. Nafunika malango ya nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Nafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sitakuwa mfungwa wa gereza la usaliti tena. Nafunga milango ya wasaliti kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya watu wema kwenye maisha yangu. Nafunga milango ya wasaliti kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya watu waaminifu kwenye maisha yangu. Nafunga milango ya wasaliti kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya watu wenye upendo kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 25. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, Unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia tupo nyakati za mwisho. Dunia hii ipo mwishoni na Yesu anakaribia kurudi. Kwa hiyo unapookoka, Yesu atakaporudi tutanyakuliwa wote na kwenda kumlaki pale mawinguni. Lakini ni lazima uwe umeokoka. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako, na ninakushauri usiiache ikupite bila kuitumia. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba unitie nguvu shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda anayeweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.